Sema mwenyewe.
Inshallah Kabsabet Jamia Mosque shilingi 10,000.
Kapsabet Jamia Mosque shilingi 10,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Shekhe, unaelewa? Hiyo tumenyamazia na pia umeelewa, umeelewa sana. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum bi shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salamu bainakum ikhwan fillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
720. 7,220 sindikiza.
Barakallahu fik. Nafikiri mmepata. Alhamdulillah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Weka meza. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habb anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wa qala ta'ala aidan wa aqimu salata wa atu az-zakah. Wa qala ta'ala aidan ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum minhu maghfiratan wa fadlan wallahu wasi'un alim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu tuliokaa hapa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumekuja hapa, hatujaletwa kwa jambo lolote lile zaidi ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja kwa shabaha na lengo moja tu, kuiboresha na kuiweka Markazul Ikhlas iwe katika hali nzuri kupita katika hali iliyomo kwa sasa. Labda niwakumbushe watu ambao kwamba walitangulia hapa katika harambee, mimi mwenyewe pia nilikuwepo tukiwa na Sheikh Swale na wengine ambao walikuwa katika harambee. Nakumbuka wengi wanapo katika harambee iliyopita walikuwa hapa. Nakumbuka tukija hapa, madarasa yaliyokuwa hapa ni madarasa ya mabamba au kwa lugha nyingine madarasa ya mabati. Hapa yalikuwa hapa kama sijakosea. Msikiti ulikuwa ni huu, hatukuwa na msikiti huku, hatukuwa na mjengo. Mimi nakumbuka sijaenda pahali ambapo kwamba kuna foundation ambayo kwamba tumekuja kuiboresha. Nafikiri iko pale nyuma, foundation hiyo haikuwepo, kumaanisha kwamba ni hatua kubwa sana ambazo kwamba zimepigwa hapa tangia wakati ule mpaka sasa. Ndugu zangu Waislamu, mnanipata vizuri? Kwa hivyo sisi kwa ufupi, kwa sababu wakati umeenda, tumekuja madhumuni, shabaha na lengo ni kwa sababu ya kuboresha markazi hii, na sio sisi. Hata anayeiboresha madrasa hii na atakayeiboresha madrasa, sisi ni watu tu, tumekuja tu watumwa na wajumbe. Allah amefanya sababu sisi tukaja, lakini mwenye kuboresha markazi hii na anayeilinda markazi hii na atakayekuza markazi hii ni Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Maadamu hapa kuna ikhlas kama jina lilivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, katika sura Al-Bayyina. Na kila kitu ambacho kwamba kina ikhlas, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakibariki. Ndugu zangu Waislamu, wakati umeenda, lakini shabaha na lengo ambayo kwamba imetujia hapa sisi ni kwa sababu ya harambee. Kwa hivyo wakati wa harambee umefika, ni wakati sisi tujitayarishe Kwa sababu ya kutoa michango yetu kwa wale ambao kwamba tumekuja. Mimi nimesimamishwa ama nimesimama hapa kufanya taarifa kwa mgeni tulionaye hapa aliyebeba ujumbe wa mgeni rasmi, lakini wengi mnanifahamu kwa majina Al-Ustadh Omar Were Almasi, Regional Coordinator SUPKEM Nyanza. Na maana mimi ndio mwenyeji wenu. Mimi nawakaribisha wale ambao mmetoka nje ya Nyanza, ambao mmetoka nje ya region hii, wale ambao mmetoka Western, wale ambao mmetoka Rift Valley, wale waliotoka Nairobi, waliotoka Mombasa, waliotoka Eastern, waliotoka Northeastern, nyote mnakaribishwa Nyanza. Lakini mgeni tulionaye hapa mbele ya macho yetu ni Alhaji mzee wangu Sheikh Juma Musa, ambaye yeye ni National Organizing Secretary wa SUPKEM, ambaye ametumwa na Alhaji Sheikh Olenado kumwakilisha katika harambee hii. Mimi nafikiria sitozungumza, yeye mwenyewe wakati itafika atazungumza, lakini tunatambulia mwenyewe kwamba tuko na mgeni ambaye kwamba amemwakilisha mgeni rasmi Alhaji Sheikh Olenado, National Chairman wa Supreme Council of Kenya Muslim. Baada yangu nafikiri atakuja na inshallah harambee itaanza moja kwa moja baada ya mazungumzo. Lakini kabla sijakaa, nataka niwaambie mpate sura ya kazi ambayo tumekujia hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ukisoma aya nyingi sana zimezungumza. Aya nyingi sana zimezungumza mambo mangapi? Haya mambo mawili ndio msingi wa dini. Ukisoma katika Qur'ani pahali swala inatajwa, as-salatu imadu din, faman aqamaha faqad aqama din, wa man tarakaha faqad hadama din. Swala ndio nguzo ya dini. Mtu ambaye haswali yote, ndio mfasirina wengi wamefasiri kwamba mtu ambaye haswali tayari yeye ametoka kwa nini? Katika dini. Na awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Kitu cha kwanza kuhesabiwa ni swala. Swala yako imenyooka, wewe umenyooka. Lakini sasa hii swala Mwenyezi Mungu ameitaja namna gani ndani ya Qur'an? Yaani ukisoma Qur'an ukitaja tu swala, kando yake nini iko? Mbona tunaogopa kusema au kwa sababu tuko tayari kutoa? Zaka ndio unaona ukisoma Suratul Fatiha ndio sura ya kwanza. Sura ya pili ni sura tu. Hebu soma Alif Lam Mim dhalika lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna wa mimma yunfiqun. Ndio hapo sasa tunafika kutoa, na hii ndio inaua dini. Waislamu wanakataa kutoa. Sasa utasimamishaje swala bila kutoa? Ukiingia msikitini hapa, tumeingia hapa msikitini kwa wale ambao kwamba tumeswali hapa na msikitini, mfano wa haraka haraka, wale ambao tumeswali hapa msikitini, huu msikiti unahitaji nini? Ndani ya msikiti unahitaji nini? Sasa unaswali namna gani? Unaswali kwa baada ya kwamba hakujanyooka na kwako kuna sofa set ya 250,000. Yaani mtu akiingia kwako kwa nyumba anakaa anafikiria akae ama asikae, kwa sababu ile sofa ni high standard. Carpet kabla hujamwambia kutoa viatu na nini, anatoa viatu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kutoa ni amri, ingawaje unatoa kwa hiari yako, lakini kutoa ni amri. Ili Uislamu usimame, ili markazi Ikhlas isimame, ni lazima tupatikane watu tuje hapa na tutoe. Na kutoa si hapa peke yake, kuna watu ambao watatoa baadaye, ndizo pledge. Kuna watu ambao kwamba wataahidi na kadhalika na kadhalika na kadhalika, na hapa inatakana tuendelee kutoa, sio leo peke yake. Na ndio maana watu waliokuja katika harambee iliyopita, nakumbuka Wagoso ulikuwepo, ulitoa, na leo atatoa pia, na sisi sote tunafanya nini?
Leo pia natoa.
Tutatoa. Kwa hivyo ndugu zangu, Mimi sitaki kusema sana kwa sababu tukisema sana tumesema hapo, tukiendelea kuzungumza sana milioni 13 10 ama nisikie vibaya zitapotea na ziko hapo. Kwa hivyo inshallah na namuomba Sheikh Swaleh aniruhusu nimwalike mgeni rasmi, ingawaje sisi watu wote ambao kwamba wanakuja kama vile ulivyosema, gavana tunamngojea na hatuwezi kutoka hapo. Mimi mmoja wao sitoki hapa mpaka nimuone gavana aje tuje kumzungumzisha, atupatie na ataendelea kufanya nini, kutupatie. Kwa hivyo inshallah nachukua fursa hii inshallah kwa ruhusa ya mwenyeji wangu Sheikh Swaleh nimwalike mwakilishi na mwakilishi wa mgeni rasmi, ndugu yangu Alhaji, mkubwa wangu Alhaji Sheikh Juma Asmani akaribie azungumze.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kumshukuru na kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pili, nawashukuru hawa watoto wadogo ambao wamekubali kukusanyika hapa leo. Bila hawa kuwepo, sisi hatungeweza kukusanyika hapa. Na kama namna vile mnavyofahamu na wale waliosoma Qur'ani, Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu kwamba mjalie atembee na nani? Harun. Mimi nimetembea na Harun wangu huyu ambaye ni mtoto wa mbele, ambaye nilimpatia kazi ya kufanya. Kwa hivyo mimi sitaweza kuzungumza wala kutoa mawaidha yangu, ni kuzungumzia na kuweza kuendeleza kupata hela ambayo inaweza kusaidia hii markazi. Pili, ndugu yangu Bwana Hassan Olenado tumekuwa naye Nairobi siku tatu tukifanya mikutano kuhusiana na mambo ambayo ilikuwa imetoka katika Court of Supreme Court, na tumejadiliana mambo mengi, na leo ilikuwa ni press conference, na hayo hatuwezi tukazungumzia saa hizi. Alafu dakika kidogo kabla tujatoka, simu ikaingia, amefiliwa na baba yake ambaye ni chief, ndugu ya baba yake. Kwa hivyo hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu ya baba yake hakuweza kupata bahati ya kusilimu kuwa Muislamu, lakini ana haki kama baba. Kwa hivyo hiyo pia inamshughulisha, imemfanya aweze kuja. Akaniomba, Bwana Juma, hii jambo linafanyika katika maeneo lako. Kabla sijamkaribisha bwana, kabla sijapokea Bwana Swale, wewe ndio ulizungumza na Swale, ulinipigia simu ukaniambia kama kwamba Bwana Swale anakuja na lazima nifanye nini, nije nisimamie, nisaidie mambo ya Markaz Class. Kwa hivyo mimi nakuomba mambo ya mikutano ya press conference kesho, wachana nayo, wewe haraka kiingia kwa gari, nenda wakilishe hili jambo liko katika eneo lako. Ndugu zangu, nashukuru ndugu yangu Bwana Swale kwa kusema kama kwamba gavana anafaa kuja na tumkaribishe, na hiyo lengo letu ni kutafuta pesa, na pesa lazima tupate kwa ajili ya kuweza kuendeleza hapa. Kwa ni jambo la maana sana. Na wenye kusoma Qur'ani na pamoja na nyinyi, mimi pamoja na nyinyi, mtu atakapofika katika sakaratul maut, hakuna kitu ambaye ataomba atasema kama kwamba niregeshe, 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 kusudi afanye nini? Atoe sadaka. Wewe umepata fursa hii sahihi kabla sakaratul maut haijakufikia. Usiseme kama kwamba mpaka mimi sasa sina milioni 13, mimi sina milioni 1, sitatoa hata shilingi moja, toa. Every shilling counts. Pili, naomba kama kwamba tuafikiane kwa sababu kuna ndugu zetu ambao wametoka sehemu mbalimbali sana, Eldoret in Rift Valley, Western Province, na wanatembea na gari na hapa mpaka kutoka huko mpaka hapa ni sehemu mbali. Mimi nilikuwa naomba kama kwamba tuafikiane kama kwamba tuanzishe harambee, wale ambao watakao kuja waungane na sisi na wataleta pesa zao. Au nyinyi mnasemaje? Kwa hivyo Bwana Swale, tutakusamehe sana kwa sababu ni kauli ya watu wote ya ajabu tumekubali kama kwamba tuanzishe harambee. Wandugu zangu wa kutoka Rift Valley na Western Province, sisi tunaitwa kama kwamba tunatoka West Kenya. Sisi kama watu ambao tumetoka West Kenya lazima tushirikiane, tushikamane, tusaidiane. Na Njia ya kusaidiana ni kama vile mmefunga kazi zenu, mkawacha mambo zenu mengi. Leo siku ya Jumapili, mtu anataka kuangalia mambo ya watoto wake na kadhalika, mkasema hapana, naenda wapi? Markaz Ikhlas. Kwa hivyo hii ikhlas Mwenyezi Mungu atawajalia na nyinyi pia muwe na ikhlas, na kila ikhlasul amali lillah. Kila mwenye ikhlas Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anapokea ibada yake. Kwa hivyo naomba kama kuna wenyeji hapa, wenyeji wa maeneo haya, naomba mpatie mchango wenu. Nisaidie na hiyo nilivyo. Harambee tumeifungua rasmi. Tunaomba kama kwamba yote yule ambaye ana senti zake aje hapa atupeanane. Ndugu zangu wa kutoka Rift Valley nawashukuru sana, shikamaneni hivyo, mmefanya kazi nzuri. Si mara yenu ya kwanza kuja hapa na watu wa Western Province, kila mara baada ya mara huwa mnakuja hapa, na inshallah hii ndio institution yetu, na institution yetu ingine iko ambayo inaongozwa na ndugu yangu Bwana Omar Weri, inaitwa Al-Istiqama. Katika Nyanza tuko na hizi institutions mbili peke yake, na nyinyi alhamdulillah mmefanya juhudi kubwa sana, mnazo nyingi. Na shekhe wangu yuko hapa mbele yangu, sitaki hata kumtaja jina, juhudi zake Allah atamlipa. Na hiyo mfano tutakana tuige, kwenye nini? Kuendeleza Uislamu, kupeleka Uislamu mbele. Pesa tafadhalini, aliye na shilingi yake moja, 10, milioni 1 alete hapa. Hawa nizunguke. Omar, hebu tukusanyie senti. Omar Almasi, naomba mnizunguke kwa kina mama au mnikusanyie pesa.
Wewe umesema ni wenyeji ndio walete kwanza.
Sema wenyeji. Hapa pia kuna kina mama wenyeji.
Au ni wageni?
Hawako. Sijataja kina mama kutoka Western au Rift Valley au ni wageni wetu. Kwa kina mama wenyeji. Hao hawako hapa. Kuna kina mama wote pia kina mama wenzao.
Ama kwa lugha nyingine, wenyeji wa Ikhlas.
Haya. Majirani kama bado wanajipanga wataleta inshallah majirani. Majirani waje walete senti zao. Chama Bwana Magosa, naona ushasimama, sitaki kukatisha, njoo. Tafadhali leta senti. Jazakallahu khair fi dunya wal akhirah. Allah atakulipa na kukujazia. Mwingine yote ambaye ana senti zake, tafadhali kwa hisani yako.
Wenyeji, tunaanza na wenyeji.
Sisi katika mila ya Kiislamu hatuwezi kutangaza senti, lakini tunakubalia kwa mambo mawili: kwa kuhimiza wenzangu ambao pengine alikuwa anaona lake ni kidogo, akatoa ikawa ni kubwa, akaona kama kwamba kumbe ilikuwa hata ni hii, lakini hii ni sadaka. Kwa hivyo yote ambayo ana yake lete. Jazakallahu khair fi dunya wal akhirah. Ametoa mwingine. Kiwanja iko wazi, tunajua tunaenda sehemu mbali, na pia vilevile ndugu yetu alisema kama kwamba kuna riski hapa, tukakaa na watu wa kule tukasema kama kwamba tukusanye pesa kabla hatujaenda. Ikitokea jambo lolote hapa, ikatokea mlipuko hapa, watu wakiibiwa senti zikaenda, Bwana Swaleh atalia na kwamba kulikuwa na milioni 13 lakini zimeenda hakupata. Tafadhali. Asante sana ndugu yangu, jazakallahu khair. 1000, jazakallahu khair, 500. Jazakallahu khair. Hiyo ni cheki au ni ameleta? Nyanza. Kiongozi wa Nyanza nafikiri baadaye utatoa. Haya. Ndugu zangu kutoka Kisii, Homa Bay, Kendu Bay, ambao tuliambiwa kama kwamba bila Kendu Bay Uislamu haingeenea katika maeneo ya Nyanza. Naomba waje hapa. Jazakallahu khair. Mufti kutoka Kisii, barakallahu fik, dada kutoka Kendu Bay.
Nyanza, Nyanza, Nyanza.
Jazakallahu khair mwana, jazakallahu khair. Shukran. Sitaki. Barakallahu fik.
Jazakallahu khair. I have my sister here. Sister, I have my sister here. I don't have to mention her name. Tena alikuwa ni jirani wangu na bado ni jirani. Kwa juhudi zake amehimiza madada zake. Siku hizi ingawaje amehama sababu aliolewa kule maeneo ya Nyamira. Kwa hivyo bado anafanya kazi ya Uislamu katika maeneo ya Nyanza. I really appreciate that. Dada zake ametoa 10,000, sababu aliwaambia kumtoa waweke katika hiyo paybill. Mama mzazi ametoa 1,000, dada yake mwingine ametoa 5,000. Kwa hivyo bwana Swali, hiyo pesa utapata, na yeye ametoa 4,000 shillings. The total amount is going to be 20,000 shillings. Takbir. Jazakallah. Asante. Mnachukua records. Please. Chairman Al-Huda, Alhaji Chama Ramadhan Ogosa ambaye ni kiongozi wa C Muslim Association na anasimamia Al-Huda ametoa pledge ya kwamba ataleta shilingi 5,000 next week Friday hii, kwa sababu ujenzi bado inaendelea na wanajipanga na huenda hata ikazidi hapa 5,000. Shukran Sheikh.
Andika Alhuda.
Alhuda. Alhuda Mosque.
Alhaji Ramadhan Ogosa 5,000 shillings. Right. Naam. Ikiwa watu wa Nyanza wanatembea tembea, itabidi niende nje. Majirani wetu, mashemeji zetu,
Hapana, wenyeji kwanza bwana.
nimetoa Tanga, wenyeji bado wanazunguka zunguka, wale wanazunguka. And where are they?
Wanataka wataje county.
Bwana Joe.
Huwezi kuwataja kaunti, wamekuja kwa minajili ya kutoa sadaka na kutoa senti zao. Kwa hivyo hatuwezi kuwahimiza sana kwa kaza, watoe kwa ajili ya roho yao, kwa ajili ya mkoa yao, watakaotoa watapata kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyeji yeyote yule ambaye ana senti zake shilingi 10, 100, 1,000, 500, tafadhali kwa hisani zenu nahitaji. Jazakallahu khair. Kwa niaba ya familia ya mzee Alhaji Kishara, wana dua zao ambao wataomba hivi karibuni, lakini baada ya hapo wanaleta shilingi 5,000. Nafikiri mtaandika chini. Hawa inataka kusema. Barakallahu fik Sheikh Yunus analeta simiti mfuko 10. Andikeni hapo. 10 bags of cement. Allahu Akbar. Ndio, kiongozi wa Ndewa, shukran, jazakallah. Ndugu yangu Bwana Swale, kama kuna senti zozote ambazo zilikuwa umetumiwa mapema, naomba kama kwamba ulete ndani ya mhadhara huu, kwa sababu ni harambee. Iko kwa simu. Sasa total inatuma mali zama.
Naam, assalamu alaikum. Dada yetu kutoka Nyamira aliweka 10,000 kwa bank, alafu shemeji yetu kutoka Mombasa akaweka 2,000 kwa paybill kwa bank, alafu kazini yangu Shaban Abdallah ametuma shilingi 7,000. Business community kutoka Oyugis wameweka kwa bank shilingi 6,500.
Business community kutoka Oyugis wametuletea simiti 28. Shukran.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Allah atawalipa kwa nia zao na yale ambayo yote ambayo mmefanya. Nafikiri wenyeji kwa mara ya pili, mara ya tatu final, mashemeji zetu kutoka Western. Unajua Nyanza na Western ni mashemeji. Kwa hiyo hata nikitaja mashemeji msishtuke wala msisikie vibaya. Tafadhali. Naam. Na pamoja na hayo, tumalize na mimi nahitaji usikivu. Najiombea mapema. Kiwanja iko nafasi, kiwanja iko wazi, yote yule ambaye anacho chochote alete. Kama hakuna, na nimalizie.
Maana Sheikh Muhammad kutoka Oyugis ametuachia 1500. 1500.
Asante, Allah kulipe. Usishtuliwa na ile milioni 13. Milioni 13 itaingia, hata 15 itaingia. Utazunguka, tutatafuta pesa. Unajua mahala pa kutafuta pesa. Ndugu zangu wa Western au msikiti, la sivyo tuingie Rift Valley. Tuanze na Kericho, Sondu. Hata msikiti wa Sondu iko Rift Valley, kwenye mpaka. Ndugu zangu wa Rift Valley, kama kuna yote ambaye ana chochote atuletee hapa. Jazakallahu khair fi dunya wal akhirah. We have another pledge for 5 bags of cement the end of this month, inshallah. Jazakallahu khair. Barakallahu fik, Sheikh. Naam, ukhti. Assalamu alaikum. Barakallahu fik wa jazakumullahu khair from my sister. Ametoa hela nyingi. Mtaji. Hesabu. Jazakallahu khair, my sister. Contribute 8,000 shillings. 10,000. Kwa sauti 10,000. Toa dada yangu. Allah akulipe duniani na akhera. Kuna yote yule ambaye amebaki? Naam.
Muhajirin wal Ansar, tafadhalini mnusuru Muhajirin, tafadhalini 25,000 naenda tablighi. Jazakallahu, amesindikiza. Barakallahu fikum. Ah, mashallah, amesindikiza. Mashallah. Na mimi pia nimesindikiza, siwezi kuacha Muhajirini hivyo hivyo. Mashallah, barakallahu fikum. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Oh, mashallah. Barakallahu fikum.
Mimi nimesindikiza 10,000 ya kwanza ya Muhajirini.
Asante. Asante, shukran, jazakallahu khair. Shukran, jazakallahu khair.
Sasa mkono nasindikiza, nimeleta kusindikiza hapa. Siwezi
10,000 ya sister na Muhajirin 25,000.
weka pesa za kusindikiza 100 150 ngapi, msiweke zile. Hata hiyo hiyo.
Senti kidogo jamani.
Hiyo hiyo.
Hawa kina mama wana uchungu na mambo ya dini na ndio walezi ya watoto.
Muhajirini na watu wamesimama kabisa, inshallah, inshallah.
Wanaume msimame kidete, msiwache hivyo hivyo.
Inshallah, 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 inshallah. Kusindikiza, kusindikiza inshallah, mashaallah. Mashaallah. Nasindikiza, nasindikiza. Kidogo mkono mimi.
Jazakallahu khair, shukran. Wazee, naona mmejipanga panga. Sione kama kina mama wanataka kutuaibisha. Kama kuna kitu toeni bado nzito kidogo nitatamka, lakini dua mtapata pia. Jamani, tuyamalize,
Bado wanajikusanya.
nauliza tuyamalize.
Wapenda pleti zinakubaliwa.
Wages kama ziko itaandikwa pale, cash atuletee moja, tuone haya. Mudiri mwenyewe Muassis, jazakallahu khair. Siwezi kumbuka mambo ya
Takbir.
Allah walipe inshallah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
Jamani, si mbona amejaza kapu? Msimame angalau basi halafu angalau. Mimi nimeanza hapo na
Anafanya kazi nzuri ya kusomesha watoto wetu na kuwapatia dini.
Ismail,
Ah, mashaallah kina mama. Ah, Mungu awalipe inshallah. Ah, Sheikh. Kazi yako itaendelea vizuri. Unafanya kazi nzuri, barakallahu fikum. Haya jamani, sio? Kitale. Asante.
Mzee, jamani, ametoka mbali sana Kitale jamani. Na mpaka sasa yeye anajaza jamani, chochote kile ambacho kipo cha kusindikiza. Hata biskuti ukiweka mimi nitawakilisha kula.
Sweet.
Akiweka mimi nitawakilisha kula.
Sikiza. Haya haya. Sindikiza wajukuu zangu. Tafadhali.
Wale vijana msaidie.
Eh.
Haya, leta. Weka hapo. Mashaallah, ameshaweka.
Kama kuna yeyote yule ambaye amebaki kwa sababu ya usafiri, alete tu. Sione kama Ni kidogo, hakuna hela ndogo. Hata waterproof ni shilingi 200. Kwa hivyo usione kama kwamba pesa ni kidogo. Wahasibu mhesabuni hizo senti, tukimalizia tutahesabu. Our engineer mwenyewe ambaye anatufanyia construction, ninakuomba tafadhali kwa hisani yako uje useme mambo moja mbili, kisha tutapatia ambao wengine. Bwana Sole, niitie contractor wetu. Wapi?
Engineer.
Engineer. Hey.
Aseme mawili matatu atasalamia wananchi. Hapo ni habari kubwa inataka kuja hapa.
Karibu bwana engineer, unaitwa nani? Karibu kwa mchana.
Habari ya jioni, ni siku njema tumepewa na Mwenyezi Mungu, tumeona tunashukuru. Ile maneno iko hapa leo, sisi sote tunaona, na ni heri kwako kutoa, kwa sababu ile unatoa umejiwekelea ya kesho. Anayopeana ni Mwenyezi Mungu, anayechunga ni yeye. In short, mimi ninadili mambo ya construction. This hii nyumba kubwa. I'm here mbele yenu, tutaendesha hii mradi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya kusema, lakini tunaomba tu, tunaomba kwa sababu hakuna mwenye iko na pesa. Mwenyezi Mungu iko naye kila kitu. Kama pesa unataka naye, kama akili naye. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, nimekubali tutaenda sana pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama sio hivyo kidogo, nami pia mimi nitatoa.
Sindikizeni bwana contractor. Si bado anasindikizwa. Alafu zote zinaingia katika sehemu zake. Nani ambaye anasindikiza bwana contractor? Wajua contractor ni muhimu sana, lazima awe na nguvu so that hata mambo ya curing ifanyike vizuri kusudi. Jazakallahu khair. Contractor wetu ametoa 10,000 Kenya shillings. Is it it's not an open check? Does he just go to the bank? Sawa, asante sana bwana.
Current check.
Yes. Kuna mtu ambaye anataka kusindikiza bwana contractor?
Anasindikiza.
Kwa kina mama pale wanataka kusindikiza. Tunamalizia. Msirudi na senti. Kama ni kurudi na transport tafadhali. Mashaallah. Dada yangu amesindikiza contractor. Kazi yako nzuri. Pamoja.
Takbir.
Allahu Akbar.
Haya, sindikiza mimi nakuja.
Itabidi uimarishe sasa kazi.
Siwezi kuomba mkono nataka kutoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni furaha kwamba kazi inaendelea na kazi ya Mwenyezi Mungu ikiendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia baraka. Ningependa kidogo kuzungumzia bwana contractor. Tumekuwa hapa naye jana, akatuahidi kufanya kazi pamoja na sisi, akatembea sehemu ambayo kwamba kwenye site, akaangalia kazi iliyofanyika pale, na akasema atatembea na sisi bega kwa bega, na akaona kazi ya kwanza vile ilifanyika, akaona kwanza ilifanyika vizuri, kisha akasema pale lipo ataanzia hapo, ingawa kuna makona makona pale aliona, akasema ni kitu kidogo, kwa sababu foundation iko sawa, na akaangalia zile pila akaziona pia, akasema atajaribu kurekebisha kiasi, kazi ianzie hapo mpaka itakapofikia. Na alipatia nasiha akasema kazi ikifanyika pale imefanyika, itarudia pale, tukisimamia hapo hapo, pesa zikija tena tufanye nini, ataendelea hapo. Tukamuomba leo awe na sisi na amekuwa na sisi. Bwana contractor, umeonyesha moyo na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tembee pamoja. Nakaribisha sana. Bila kupoteza wakati, kuna bahasha hapa nimetembea nayo, imetoka kwa marafiki wachache kidogo na kwa mfuko na familia yangu, na zingine ziko hapo kwa simu. Kwa hivyo ningeomba kwanza hii bahasha kabla haijafunguliwa ipate kusindikizwa kidogo, ili tuweze kujua kitu gani kiko hapa. Tafadhali mimi wacha nijisindikize kidogo. Akina mama hapa, najua akina mama wenye kazi, kulingana na kazi ambao wamefanya na wanaifanya, au akina mama tunawaelewa kisawasawa. Hiyo bahasha mzito isije karudi, maana yake nilikuwa nimekaa nayo mpaka nguvu zinaisha. Nashukuru dadangu, nashukuru sana, nashukuru sana na mzee wangu Abdallah, nashukuru sana na contractor, nashukuru sana dada zangu, nashukuru sana maustadhi. Jamani, nahitaji hii bahasha, naona imetoka mbali, ingawa ni kidogo, lakini kwa hivyo naomba mchango, kuna kitu kidogo kimepunguka hapa kidogo, ndio naomba usindikizo inshallah. Mashallah, mwanangu na wanafunzi nyote wa Markazi Ihsas, naona mmenitia moyo wanafunzi, inshallah Mungu ajalie kheri inshallah. Kwa hivyo zimefika ngapi? Zitahesabika inshallah. Kwa hivyo nakabidhi hii bahasha, zingine ziko hapo kwa simu, pengine nilipe kwa paybill au vipi? Kwa hivyo kuna zingine tazitupa pale kwa paybill, tafanyiwa hesabu, nadhani kama 3,000 zitaingia pale inshallah.
Bahasha iko mzito na ni mzito kweli, 16,000. Shukran. No, 3,000 pay bill, that is 19,000 shillings. Ukiongeza na hizi kusindikiza, it's about 20,000 shillings. Jazakallahu khair. Asante. Ndio, kazi nzuri sana. Haya, haya.
Mwingine, another one. Nataka nakuja.
Ah, hiyo ni shemeji. Alaikum salam. Barakallah. Gongoni Islamic Center wametoa shilingi 5,000, 6,000 cash na mbili iko kwa simu inatumwa kwa paybill, inakuwa 9, inakuwa 8, alafu pledge 5,000, 13, 13. Jazakallahu khair. Barakallah. Gongoni, Gongoni, jazakallahu khair.
Kongoni, mashallah, mashallah.
Gongoni, Gongoni,
Haya, Kongoni.
Gongoni.
Ndio.
Kongoni.
Kongoni Islamic Center, Kongoni Islamic Center, jina kubwa.
Kongoni, mashallah. Muasasa mkuu alianzisha likaje pande hii Kongoni.
Mimi nakuja hata Otonglo yote ile iko kama iko nipe. Usitangaze hapo. Usitangaze. Hapo nataka pesa.